Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Inaelezwa kwamba rais mteule wa Marekani Donald Trump amemshutumu kiongozi wa sasa wa nchi hiyo Joe Biden kwa kuonyesha uzembe ambao hatimaye ulisaidia kuanzisha operesheni maalum ya kijeshi Urusi nchini Ukraine. Anasema Urusi ilienda na kushambulia Ukraine. Walisema hawa watu, utawala wa Biden hawana uwezo, hawajui wanachofanya, aliwaambia waandishi wa habari kwenye eneo lake la kifahari. Lakini tunajua tunachofanya sasa na yote yataisha, tuna jeshi kubwa. Trump pia alisema muhula wake utaanza katika ulimwengu uliokumbwa na migogoro. Mnamo Februari 24, 2022, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine kujibu ombi la msaada kutoka kwa viongozi wa jamhuri za Donbas. Alisema lengo la operesheni hiyo ni kuwalinda watu waliokuwa wakikabiliwa na mauaji ya kimbari na utawala wa Kiev wa miaka 8. Kulingana na Putin, malengo makuu ni kuondolewa kwa jeshi na unazi wa Ukraine. Vile vile Trump hajaishia hapo. Trump anasema tena kwamba anaamini kiongozi wa Urusi Vladimir Putin angependa kukutana naye kwa mazungumzo kuhusu Ukraine. Namnukuu, ninajua kuwa Putin angependa kukutana. Trump alikataa kusema ni lini mkutano huo unaweza kufanyika, lakini akasema haitakuwa vyema kuufanya kabla hajaingia madarakani Januari 20. Kumbuka Putin alisema kwenye mkutano wa wanahabari mnamo Disemba 19, 2024 kwamba yuko tayari kuzungumza na Trump wakati wowote na anaweza kufanya hivyo katika mkutano wa ana kwa ana. Rais wa Urusi alisema basi hakuwa na wazo wakati mkutano huo ungefanyika, ni lini hasa na ni maeneo gani, huku pia akisubiria kauli ya Trump. Vile vile kuwasili kwa utawala wa rais mteule wa Marekani Donald Trump hakutaathiri kazi ya kundi la nchi za magharibi zinazoratibu usambazaji wa silaha kwa Ukraine, mwakilishi wa ngazi ya juu wa Pentagon anasema Jumanne. Siwezi kuzungumzia kile ambacho utawala unaokuja utaamua kuhusu jukumu lake ndani ya kikundi cha mawasiliano cha ulinzi cha Ukraine, lakini nina uhakika mkubwa wa kujitolea kwa Ulaya, uwezo, uzoefu na imani ya ajabu katika mission. Msemaji wa Pentagon alionyesha imani kwamba kazi ya nchi za magharibi kuimarisha uwezo wao kijeshi wa Ukraine itaendelea kwa njia moja au nyingine. Vile vile, nchi za magharibi zitagawanya mahitaji ya kijeshi ya Ukraine katika aina kadhaa na kufafanua nchi za NATO zinazohusika na utoaji katika kila moja ya maeneo haya. Mwakilishi wa ngazi ya juu wa Pentagon anasema. Mwakilishi wa Pentagon alisema kuwa miungano ya uwezo imeundwa ndani ya kikundi cha mawasiliano cha ulinzi cha Ukraine, kikundi cha magharibi kinachoratibu uwasilishaji wa silaha wa Kiev. Anasema kila muungano unawakilisha kipengele kimoja cha uwezo wa kijeshi wa Ukraine na unaongozwa na angalau mataifa mawili tofauti ya NATO. Viongozi wa miungano hii watahitaji kuidhinisha ramani za barabara zinazoelezea jeshi la anga la Ukraine, silaha, uchimbaji madini, ndege zisizo na rubani, ulinzi wa anga na makombora, teknolojia ya habari na mahitaji na malengo ya usalama baharini hadi 2027, mwakilishi wa Pentagon alisema. Mkutano wa 25 wa kundi la mawasiliano la ulinzi la Ukraine, kundi la nchi za magharibi linaloratibu usafirishaji wa silaha hadi Kiev, utafanyika katika uwanja wa ndege wa Ramstein nchini Ujerumani mnamo Januari 9 na utahudhuriwa na waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin. Vile vile, rais wa Uswizi Karin Keller ametangaza utayari wa nchi yake kuwa mpatanishi katika utatuzi wa mgogoro wa Ukraine. Namnukuu, wakati wa simu ya leo na Rais Zelensky nilimhakikishia msaada unaoendelea wa Uswizi, haswa kupitia miradi yetu mingi ya muda mrefu ya kibinadamu na ujenzi, pamoja na nia yetu ya kuchangia mchakato wa amani kupitia ofisi nzuri za Uswizi. Mwishoni mwa Disemba, waziri wa mambo ya nje wa Uswizi Ignazio Cassis alisema kuwa nchi yake inajiona kama sehemu ya suluhisho la mgogoro wa Ukraine na kwamba kutegemea upande wowote kwa shirikisho hilo na juhudi za kuleta amani nchini Ukraine zinajumuisha thamani yake iliyoongezwa. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.